Kufukuza adui. Kitabu cha Biblia kinasema Injili ni uweza wa Mungu hata kuleta wokovu. Tegemea kuokolewa leo. Lakini tunaanzia kusikia Injili, baadaye unaokolewa. Mimi waga napenda kuanza kutengeneza ufahamu wa mtu ili ajue tunafanya nini, tunaelekea wapi. Si unajua hata kama unaingia vitani si lazima ukumbuke silaha kwanza, ujue namna ya kujipanga kumpiga adui, si ndio? Ni lazima ujue. Nimesema kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 ndio anatuambia Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Lakini ningependa tukasome tena Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Ni kwa nini nimeanzia kusema ungameni dhambi zenu? Adui anasubiriaga makosa. Ukijisahau kidogo tu ana wewe. Na adui wa mtu ni mtu. Mungu anafanya kazi na watu. Shetani anafanya kazi na watu. Inahitaji akili kutembea kwenye wokovu, kwa sababu yeye anasubiria hata maneno. Usifikiri lazima uibe, sio lazima uloge, sio lazima usengenye. Yeye anasubiria tu kile ambacho Mungu kinamkwaza, ana wewe. Ndio maana Biblia ikasema kwa maneno yako utahesabiwa haki, kwa maneno yako utahukumiwa. Inahitaji kumbe, ukiona kuna tatizo linakuandama, lazima umrudie Mungu kwamba Mungu, naomba rehema. Sio lazima usalishe sala ya toba kanisani. Hata hapa, kwa sababu nimeanza na hilo la kufungua ufahamu, hapo ulipo wewe mwenye tatizo ambalo haliachii, anza kumuomba rehema Mungu, ili pale tutapokuja kuomba tayari adui hana uwezo tena wa kukung'ang'ania. Kinachomfanya adui alegee ni kule kujua Baba wa mbinguni anataka nini. Adui anajua, na ukishajua tu anajua nitamkamatia wapi huyu, ameshajua. Ajizania amesimama, angalie asianguke. Maana yake nini? Ni kule kujihesabia haki wakati unajua, lakini hapa kuna katatizo. Unashangilia tu, kumbe adui anajua hamna wewe, huwezi kujibiwa. Anasema wewe hamna, si unaona hapa? Sasa ukishamaliza kuomba rehema kwa Mungu, kwa sababu ibada yetu ni ya kumwamuru adui aachie kilicho chetu. Ukishatubu anakuambia sasa kwenye Yeremia, kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, Ndio anakupa ruhusa, niite nami nitakuitikia, nikuonyeshe mambo makubwa magumu usiyoyajua. Yaani unapona kirahisi mpaka unajishangaa kwa sababu ya kujua. Ona, adui, nitolee mfumo wa kwenye sheria. Mtu akikusingizia kesi, hujui namna ya kujitetea, unafungwa bila kosa. Sio kwamba wote wanaoumwa eti ni watenda dhambi, mengine ni makosa madogo madogo. Sema leo ni mwisho kwa kuwa nimejua. Na leo tunatoka kwa sababu Injili ni uweza wa Mungu. Leo tunatoka. Mungu ni wa wote, anatupenda sote, isipokuwa tunakuja kutofautiana hapo kwenye kutembea. Mungu anataka nini? Adui kasubiria nifanyeje ili anikamate? Hapo hapo nilifundisha redio nikasema Mungu ni wa utaratibu. Hageuzwi na mawazo yako, anageuzwa na ahadi ya neno lake. Ukishalifuata anakubali kukupa ulinzi, uzima, baraka, na wa kukunyang'anya hayupo. Hayupo. Kujua. Labda niende sasa kwenye ujumbe wangu. Hapa nilikuwa natengeneza ujue ili ukiusikia ujumbe tukiingia kwenye somo ujue tunaelekea wapi. Ujumbe wangu unasema mauti ni roho na magonjwa ni roho, mikosi ni roho, ajali ni roho. Na ndiyo maana adui ana uwezo wa kutumia ugonjwa. Hivi kama sio kitu kinachojielewa, kinatumwaje kansa nenda kwa yule kikaenda kikakaa? Ni roho. Sasa nguvu za giza zinatuma. Sisi leo tunawatoa kwa lazima kwa jina la Yesu. Wao wanatuma, wanajua wanavyofanya. Sisi tunawatoa kwa lazima. Somo langu sasa, ukitaka hayo ni maelezo kwamba magonjwa ni roho, mauti ni roho, ajali ni roho, hata mikosi. Mimi nimeshawaona mtu anasema eti sasa hivi siuzi, ukimgusa anaenda chini, biashara imegoma. Sasa kumbe kuna liroho ambalo limekuja watu hawamuoni. Hata migogoro anafunikwa, migogoro inaendelea kwenye ndoa. Ukimwekea mkono analamba mweleka, baadaye huko anaanza kula tu mchuzi nyama. Kumbe roho inakufunika, unachukiwa bila sababu. Ajali, madereva wa magari walio wengi wanasemaga kinachosababisha ajali mara nyingi, anaona kitu baada ya mweleka hakioni tena. Roho. Leo hizo roho zinazotufuatilia, roho zinazotoka kuzimu, hizo za mapepo, za majini, za wachawi, za mizimu, leo lazima tuziondoe kwa jina la Yesu. Sasa nilitaka niseme kama unataka kuliandika somo, adui mtoe kwa lazima kwa sababu anasikia. Adui mtoe kwa lazima kwa sababu anasikia. Kitu kinachosikia kinasubiri ukikiambia toka, si ndio? Kinajua nimetimuliwa, toka. Tena ni lazima, sio ombi. Uwe ugonjwa, yaani sio ombi, na unatoka kabisa, unatoka.
Mimi nimeshafanya majaribio kwenye zone. Nauliza kama uko nani anajisikia maumivu? Niambie tatizo muda huu. Hakuna nafasi tena ya kuendelea kunitesa. Ondoka. Nyamaza kimya. Futika kabisa. Unashangaa mtu anasema nimepona na sijamgusa. Si vinasikia. Sasa hapa inahitaji nguvu ya uelewa. Wengine akisikia anashangaa inawezekanaje? Hapa anasikia sauti inamwambia muongo. Huyo muongo. Ugonjwa umeugua mwaka mzima unamwambia toka. Kumbe ni adui anakuhubiri muongo. Ukimaanisha nashangaa unapona kirahisi. Anasubiri adui, anasubiri aone kama wewe hutaki kuendelea kunyanyaswa. Yesu naye anasubiri wewe. Wewe ona, hata maombi haya ni mpaka uombe, hayakusaidii kama hujaomba. Huoni kama ni ajabu eh? Vile vile ukisoma bila kuamini hayakusaidii. Si unaona eh? Ukiona ni miujiza, hii kupona ni miujiza. Yani unashangaa unatoka hivyo hivyo na wenzako wamepona. Kumbe ni lazima uamini. Uamini kwamba kwa sababu ni neno la Mungu limesema, sio maneno yanayotoka kwenye kinywa changu. Amini leo ndiyo mwisho. Alimradi andiko liseme. Mungu anasubiria. Yesu alikuwa anawauliza, unataka nikufanyie nini? Unataka kuwa mzima? Kwa unafikiri ni kusema ni kusema hivi ni kuliamini andiko ukaliishi. Ndiyo maana kwenye Joshua anasema kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana, upate kufanikiwa njia zako. Uamini kama nimepona na uamini sitakuwa mgonjwa tena. Kazi yako ni kuendelea kumfata huyo aliyekuponya, kuendelea kujifunza neno lake. Twende sasa kwenye somo letu, Kutoka 12 mstari, Kutoka 12 mstari wa 10, wa 23 na wa 24. Kutoka 12 mstari wa 23 na wa 24. Biblia inasema, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya malango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Nitairudia. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya malango, wala hatamwacha wala mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Sasa nataka nisemeje? Hata kama tayari alikuwa ameshaingia, leo lazima atoke kwa jina la Yesu. Aliyeko nje hakuna ruhusa ya kuingia kwenye mwili huu, kwenye mwili wako, kwa sababu ni ahadi ya Mungu.
Hatamwacha. Sasa kazi ni kwako. Inawezekana kutokuingia adui ili akupige? Inawezekana. Kazi ni kwako wewe. Inawezekana. Ukiona inawezekana, ndio kwa heri, hakuna adui tena kuingia kwenye mwili wako. Unakuwa na kazi moja tu ya kumcha Bwana. Kazi hii moja, huwazi tena adui kuingia, maana kakatazwa, akasema sitamwacha huyu anayeharibu aingie nyumbani mwenu. Siri iko wapi? Adui hakugusi, lakini ombeni bila kuchoka, wala msikate tamaa. Sio kwa sababu eti adui hakugusi ndio huji kanisani atakupiga tu. Sana ujua yeye utaratibu. Kinachonifanya nimuogope huyu ni kwa sababu ameng'ang'ana na Mungu. Lakini ukisema kwamba kesi limemaliza, lenyewe linajua tu kama nguvu ilishatoka siku nyingi. Kuna jamaa alinikuta nyumbani, nafikiri atakuwepo. Anasema anakaa Igomelo, ni afisa mifugo. Alisema aliokoka 2018. Alisali kama miaka miwili au mitatu akaacha. Wakaingia maradufu jamaa. Alikuwa halali. Wanamwambia lazima tukuue wewe. Hey, alinikuta hapo ni bonge bonge. Nafikiri atakuwepo, hata jana alikuwepo, nilimwombea. Lakini ona Mungu alivyo mzuri. Kumsalisha sala ya toba, Mungu akamfungua. Alikuja na siku 7 halali, wiki nzima hasinzii hata robo. Kumbe muombe Mungu kila siku, wala usikate tamaa. Siri ndipo ilipo hapo. Hata kama magonjwa yalishakimbia, adui wanakuona kama kituo cha polisi, lakini ya kupasa kumuomba Mungu kila siku, wala usikate tamaa. Hii ni amri ya Mungu. Adui kutokukugusa. Anasema hata mwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi, hata mwacha aingie. Maandiko yanasema hivi, mwenye imani ataishi kwa imani, mwenye roho ya kusitasita moyo wa Mungu hauna furaha naye. Unaweza ukasikia hiyo ukasema ukaanza kujadili na wewe kivyako. Hapana, jitahidi naye mhubiri, hivi inawezekana? Badala ya kushika neno unanijaji mimi. Mimi niache na maisha yangu. Shika neno. Mimi niache. Na mimi nina ya kwangu. Na mimi simwachi Mungu, sikati tamaa hata siku hii. Na wewe usikate tamaa. Mungu ni wa mmoja mmoja. Unavopokea neno, tungekuwa tunafanana namna ya kuelewa, namna ya kushika. Kusanyiko tu kama hili wangetuogopa mjini huko. Angeogopa. Kwa sababu kila anapokaa mwanafunzi wa Yesu wa hapa lazima liwe kimbilio. Hodi, nimeleta mgonjwa. Hodi, si watajua. Na mlogozo anaenda. Afu hudai chochote. Leo adui anaondoka, mshike sana Mungu leo. Mshike sana. Ndio maana mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakapokuijia. Shika sana kupitiliza, sio kuwazawaza. Sijui inawezekana, sijui.
Hiyo sijui ndio inakuja kukugharimu. Na shida tulionayo, Mungu hafuatilii kama shetani anavyofuatilia. Ndio maana watu wanasinziaga hata huko. Si unaweza ukashangaa eh? Lishetani linakuja linakalia ubongo. Mbonji anatoka bila bila, anakaa miaka haelewagi. Ni kama siku moja nilishuhudia pepo, si bado tuko kule, kwamba mapepo yanakuja na mtu akikaribia kanisani yanamsubiri, anaingia peke yake, yanamsubiri. Wewe ukitoka unajua kwamba nimemaliza, umechukulia kawaida, yakifika tende mwana kwetu. Kesho tena malalamiko ni yale yale, leo sijalala. Bwana ameahidi kwamba hata mwacha adui aingie nyumbani mwako. Kuanzia leo, sema kuanzia leo, adui wa aina yoyote, kwa amri ya neno la Mungu na jina la Yesu, leo iwe mwisho kunifuatilia. Mpe makofi Yesu. Na ameshajua wale ambao moyoni kabisa wamejua kwamba leo ni mwisho. Adui ameshajua. Yanaonaga mwenyewe, yanaona, yanakuona kama mpaka ndani. Ndio maana ya ona hivi ni kwa nini makanisa yanatofautiana nguvu? Ni kwa nini makanisa mengine misiba ni mingi sana? Si anaenda tu yananyokoa, anaye aliyemo hana uwezo wa kufukuza mauti. Yanajua, yanaingia tu. Sikiliza. Mungu ni baba wa wote, ila inategemea wewe umesimama kwa ajili ya watu kweli. Sisi hapa tumepata bahati tu hii. Sema sikuwa tunapigwa sindano tu. Tumekuja kuijua kweli. Sasa kwa mtu ambaye hamwamini Mungu anaweza akakuona unajidai, unajitapa. Sio najitapa, badilisha msimamo na wewe uachane na sindano, uachane na madongo. Sio kujitapa. Kwa sababu unakuwa umesimama kufundisha na kweli ulishatoka kwenye kuonewa onewa. Ni lazima niseme ili nikuambukize, usimame imara, utoke kwenye mamiseto. Sio kujitapa. Utoke kwenye kupapaswa papaswa na majini usiku. Wewe kama unajua anaye majini, si umwambie tu aje, kama ataweza kunipapasa usiku. Sipigwi busu mimi na jini. Nipapasaje sasa? Yule kijana yule anasema kwamba eti yule anaolewa, kijana anaolewa na lipopobao. Wewe. Na wengine wamo wanaolewa na kanisani wanakuja. Uongo? Uongo? Leo ni siku ya kufukuza maadui wote katika jina la Yesu. Hakuna kuruhusu. Unaruhusuje sasa? Jini. Jini eti aje kwa sababu tu eti amenipe. Na majini na mwenyewe si yanapendaka kama wanavyopenda wanadamu. Linachagua hii na nguvu hii. Linatafuta wa kuvunja mawe. Sina huko ujenzi upo kuzimu huko. Umekaa kiaina aina kushusha nyundo hivi sasa. Au hii niipeleke ikafanye kazi. Makazi yako kule kuzimu. Biashara zipo. Nasikiaga hivi kazi zote zipo kule kama huko duniani. Ukikaa kila hivi, nilisema hivi sio kila kifo ni kifo, hapana. Unabadilishiwa tu maisha. Ile ya kuhukumu roho sasa umekufa ni ya Mungu. Hii ya kukubadilishia ngulu mbili hao wenye utaalamu. Kwa sababu neno linatuambia kwamba Mungu hatamwacha aingie nyumbani mwetu.
Kuanzia leo, awe wa kubadilisha maisha, awe wa kubadilisha afya, awe wa kubadilisha nyota, leo ndiyo mwisho. Leo ndiyo mwisho. Alimradi kusimama kwa kumaanisha. Sasa tunaona kama huyu kijana aliyekuwa anaumwa mguu. Sasa alikuwa kijijini kule. Lengo ilikuwa ni nini? Ni mguu linauma siku mbili tu tayari mambo yanagoma. Sasa mbona Yesu amemfungua? Huwezi kujiuliza. Inawezekana walimuona alikuwa anachapa kazi vile vile, yani wakasema hii huyu nikiwa naye huyu heka zangu 20 huyu nitakuwa namaliza mapema kupanda. Yesu akasema huyu sio wa kupanda majaruba huyu. Hata wewe usiruhusu mtu kukuchukua ukafanye kazi zake. Mungu amesema hata muacha aharibuye aingie nyumbani mwako. Pinga kwa nguvu zote. Twende tukasome mstari wa 24. Ninyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa watoto wako milele. Unalitunza jambo gani? Kwamba hakuna mimi kunibadilishia wewe na watoto wako. Hakuna kunibadilishia. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Ukijirahisi, unaona kuna wengine akisikia kuna tatizo limetokea kwenye nzengo anayoishi na yeye analikiri. Kumbe kuna wataalamu wamejichukulia kirahisi kwa sababu ya uzembe wake, wakachukua. Sasa na wewe unaanza kukiri kwamba jamani tusali tu, lakini kifo ni siku yoyote. Siku yoyote wewe, mimi sio siku yoyote. Kwa Mungu sawa, afaye katika Bwana. Kwani kuna hasara? Kwa Mungu hamna hasara. Mbaya ni kunipeleka migombani huko mimi nikaanze kupiga palizi. Au na mgodi mimi nikashike sululu. Naosh. Kwa kweli kila nafsi itaonja mauti kwa Mungu, sio kwa wajanja. Ona, watu si wanaliogwa na chatu tu, wengine wanapotea. Ameenda kutafuta kazi, anaambulia kwa chakula cha chatu, napotea. Ni nini unachosimamia? Kumwamini Mungu au kuamini unayoyaona haya yanayotokea duniani? Au unaamini? Kiamini Mungu umeshinda kesi. Neno linasema nini? Kuna binti mmoja mama hivi Jumatano kwenye zoni akaja kumwombea, ana kovu hapa mfano wa mkanda wa jeshi. Eti alipoenda msibani kule kasikia kama mwasho tu, kushikashika hivi tayari paka. Sasa nimemwombea Jumatano, leo amekuja na zile kovu zimefutika. Kumbe tunawekeanaga alama bila sababu. Sasa wewe ukiona tatizo ukalibeba ukasema hata mimi nimeona hivi hivi. Sasa wakala wa shetani anakwambia hujafa, hujaumbika, na wewe unasema kweli bana.
Hakuna cha ujafa hujaumbika. Kumbe yule anakuimarisha ushikilie hilo tatizo, uendelee kukaa kwenye tatizo. Mbona yamefutika? Mbona yamefutika yale makovu? Anasema nilipomwombea tu alishangaa ngozi yale magamba magamba yalikuwa ametuna yanaachia tu kama nani anatoa tu mpaka mtelezo. Nilisema hivi kwenye Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, ungameni dhambi zenu. Toba sio lazima tuje hapa au sio lazima nianze kusalisha sala ya toba kanisa zima. Wewe hapo umekaa unasema Mungu nisamehe kwa kosa nililolifanya, la kujua au la kutokujua, la kutenda au sio la kutenda. Mungu anakuachia. Magonjwa yanakimbia. Usijihesabie haki. Adui akaendelea kukushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Tukitoka hapo tusome Marko 9:23. Yesu akawaambia, ukiweza yote yanawezekana kwake aaminiye. Kwa sababu gani nimeunganisha haya maandiko? Somo letu ni kumfukuza adui kwenye maisha yetu, kwenye afya zetu. Kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu, wewe ukiweza yote yanawezekana. Ukiweza kuamini kwamba Mungu anasema kweli. Unaweza ukachukulia kawaida sana. Ukiweza yote yanawezekana. Sasa usifikiri kwa sababu umekuja kanisani eti umeweza. Hapana, uamini na andiko. Hivi kumbe kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, na mimi nikiweza yote yanawezekana. Kumbe leo ndiyo mwisho adui kuendelea kunitesa leo. Kumbe leo ndiyo mwisho leo, kwa sababu kwa Mungu yote yanawezekana. Ni wewe sasa unaamini kwa Mungu yote yanawezekana, na wewe unaweza kumwamini Mungu. Hutishwi tishwi. Ona, mimi nimesema hivi, hakuna jini la kunipapasa. Sina maana nimemwamini Mungu kupitiliza, si ndio? Wale ambao hawaamini wanasema huyu baba hajipendi. Kumbe wewe unayesema kwamba ninasema pepo nilikuwa nasema huyu hapa muamini Mungu, leo nakuja. Unaona kwamba huyu hajipendi, mimi najipenda, ndio maana sitaki kuguswa guswa. Na wewe kataa kuguswa guswa katika jina la Yesu. Kumwamini Mungu ni kujipenda. Unapenda maisha yako yawe ya amani, yawe ya furaha. Ni kumwamini Mungu. Na mimi wakati niko duniani ni kweli nilikuwa jasiri, lakini ujasiri wa kiroho nimeupatia hapa aliposema kwamba, ndio maana siku moja nilisemaga hivi, chuma hunoa chuma, watu hawakunielewa. Nikasema mimi huko nimeshahama. Haya, chuma hunoa chuma, na ndivyo ulivyo uso wa rafiki yake.
Lazima tuambukizane. Pokea ujasiri na wewe katika jina la Yesu. Tishwa tishwa na nani sasa? Ngulu mbili tu eti nina uchawi wa bibi, eti wa shangazi. Wewe mlogane nyie kwa nyie. Mwana wa mwenzio, unajua mama yangu alikaa muda gani lepa? Wewe anakuja kunipapasa papasa. Unajua alikuwa ananiwekea uji wenye lishe. Aligharimika kiasi gani mpaka ukaniona nimenyooka hivi? Unajua gharama hiyo. Alafu tu unajileta na kauchawi ka bibi yako na shangazi yako. Mlogane nyie kwa nyie. Sikiliza, wewe ukiwaza kwamba mimi kwa sababu namtumikia Mungu, hapa ni kwetu sisi sote. Yule anayeinuka kwa sababu ya kuniharibia mimi, kama maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mwambie avune hivyo anavyopanda vya kichawi. Yaani apande yeye, uvune wewe. Hakuna bana. Sasa utaona tu wale ambao hawamwamini Mungu wanashangaa, wanashaka na tamaa. Unamtetea mwenzio. Mwenzio alishakata tamaa. Kama anakula nyama za watu unamteteaje? Leo ni kipigo kwa kwenda mbele mpaka waachie. Unamtetea wa nini? Kama maandiko yanasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kumbe hata akiwa ni mtoto, hata akiwa ni mwanaume, alimradi analoga. Leo ni kichapo. Siku hayo sikusumbue sumbue. Unakuta mabinti anabahatisha anapata ndoa yake, linaenda kufitinisha kichawi. Amebahatika amebeba ni mimba, linachoropoa, si la kupiga hilo, si ndio? Maandiko yanasema nendeni mkaujaze ulimwengu tuzaane. Wengine wanachukua tu wanaenda kutengeneza mafuta yetu ya kusafiria kwenye ungo. Wewe wanachoropoa mimba. Ona sasa watu changa wa kiroho, eti shetani kajiinua. Kajiinua. Nakwambia hivi, unapobeba mimba sema hii mimba hii tena nazaa mheshimiwa huyu, hata tumikishwa na wachawi, hata tumikishwa na mapepo. Kuna mama mmoja alinikuta huko. Sisi sote ni wa Mungu, si ndio? Nikisema kuna ubaya na wengine ili wapone. Aliniambia ni Washuni. Aliniambia amezaa watoto mapacha. Kamoja kakagoma kakawa kama kakiwete kiwete. Sasa amenikuta hapo. Mimi nikasema hivi unamzaaje mtoto afa anashindwa kutembea? Mungu aumbe wengine waje wazuie. Akasema lazima atembee. Twende huko nyuma sasa. Kumwekea mkono. Si akaanza kupayuka, si majinga tu. Si akaanza kupayuka. Eti tuliona nyota kwa huyu mtoto tukaichukua tuitu. Huyo mama hata jana alikuwepo, nafikiri yupo. Kumbe hata katoto kachanga mwenyewe anaionaga nyota. Unaweza ukazaa mtoto mpendwa akatumikiwa na watu wengine. Kataa kuzaa kwa ajili ya kutumikishwa na wachawi baba. Kataa. Yule mama kale katoto kako vizuri sasa hivi. Kwenye zoni kalikuwa kaweza hata kukaa. Kwenye zoni amekakalisha kanarusha na miguu kanacheza kana. Hivi mnaniruhusu nimsimamishe? Bishop nimwite. We mama kama upo njoo bana. Wewe mwenye katoto. Yule jana nilikuja nikakuombea na jana hapo umekuja mara mbili kule nyumbani haupo. Sio wewe, sio wewe.
Yupo mama mweusi mweusi hivi. Naweza akabonyea tu kumbe yumo. Si ndio utashangaa? Si huyu hapo. Njoo bana watu wajue kama yuko vizuri au vipi. Sasa unabonyea unamsaidia adui. Mikono yani haiwezi hata kupokea kitu. Sasa hivi mtoto unampa anakula kwa mikono yake na anakaa na chini. Sasa cheki alivyonyooka mgongo sasa hivi. Mtoto anaendelea tena.
Anaendelea vizuri. Sasa hivi angalau anakaa, hata kula amepunguza, alikuwa anakula sana kama mtu mzima, ila sasa hivi anakula vizuri, anakula anaridhika. Alikuwa hawezi kuridhika kabisa, yaani anaweza akala, akija mtu mwingine anakula, akija mtu mwingine anakula, ila sasa hivi akila asubuhi anaweza akala tena mchana. Namshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Si unaona unaweza ukawa unalisha familia za watu kupitia mwanao. Wewe unasema hashibi, kumbe kuna lizee hapo linakula na libibi libibi na lingine na lingine. Leo tutayapiga kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto hawezi hata kukamaa mikono. Sasa ajabu, ajabu. Mimi najua nimetokea kumpenda. Ashukuriwe Mungu tu kumleta Bishop hapa. Haya tulikuwa hatuyajua. Sasa namuombea mama yake. Yeye ndio ananyoosha mikono yote. Tulipindishaga mikono, yeye ndio ananyoosha. Mgongo. Ona. Nyota anaitolea hapa. Chukua. Nikasema fanya haraka kabla sijakulipua, usitulipue. Hapa watu wanachukulia kawaida. Hapa tuko juu sana hapa. Sana sana. Sana. Na ndio maana mimi waga nimekaa nimetulia tu. Yaani hiki kitu kilichopatikana ni cha hatari. Mimi yani ndio maana kama hao huyo aliyekuwa amewekwa eti mlinzi anasema eti wataenda wakaniue, nikasema nenda ukafwe. Eti wamemweka kulinda maisha ya huyo mtoto, eti nyota waitumie wao. Si ajabu sana. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninasimama kinyume na yale walioyatamka kichawi, manuizo ya kichawi, kafara za kichawi. Sema yote walioyatamka ili yawe ya kwangu, magonjwa, ajali, mauti, sema nabadilisha, viwarudie. Ona. Yaani yeye anakaa wamekaa uchi wazee wazee eti. Awe. Ona faida tuliyopewa na Mungu. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui Ibilisi. Hakuna cha kufanya hivi. Unatamka umemaliza. Tulivyosema nabadilisha viwarudie, na ndivyo inakuwa. Hakunaga cha kuvua. Kwanza wale si wa shamba tu, mpaka uvue nguo. Unaulamba kwanza, unakula neno la Mungu, mchawi anachanganyikiwa. Huoni kama Mungu ametupendelea? Ni wewe tu. Ni wewe tu. Unawaza nini juu ya Bwana? Wewe tu.
Hamna zaidi. Na tutesa tesa. Na tutesa tesa. Walitutesaga zamani wakati hatujamjua Yesu. Sasa hivi wateseke wao. Sasa Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 15 anasema, nitakuondolea magonjwa makubwa yote uyajuayo, wala sitatia malazi juu yako, bali nitayaelekeza kwa wakuchukiayo. Nitayapeleka huko. Sasa wewe ubaki unawaza hii sile. Wakikaa kwamba tupeleke polio wa paralyze wao. Wakiwaza kwamba tupeleke kisukari, kisukari kiwe cha kwao. Wakitengeneza ukimwi, ukimwi huo wa kwao. Yaani vyote, malaria, typhoid, sijui madonda ya tumbo yawe ya kwao. Kama Mungu anasema nitakuondolea magonjwa makubwa unayoyajua, wala sitatia tena malazi juu yako. We unawazaje bana? Unawazaje kuugua? Mimi nilisema hivi, watu wache tule maisha. Kwa Yesu ni kula maisha. Ni kula maisha kwa Yesu. Na ukifikiria ili mtu asalimu amri apige saluti, sipaka aone kweli imeshindikana. Madonda ya tumbo yana kumbe mawazo yako ndio yanaweza yakakufanya uwe mgonjwa kwa kutokumwamini Mungu. Mimi nashangaa sasa kuona magonjwa yanapona, hata yale yaliyoshindikana hospitali yanapona tena kwa muda mfupi. Kumbe kanisa letu hili, kazi yetu ni kushukuru Mungu tu kuletewa mtu akatufundisha kweli tukaijua. Na ndio maana tumezaliwa hata sisi tunaomjua Mungu. Na ndio maana hata kama amesafiri bishop, kupona ni lazima hapa. Lazima waendelee kupona. Hivi sisi ambao tuna watoto wakubwa, kama una watoto majinga majinga, si unaona kama umekula hasara eti? Unamwona mama hapa anasema kwamba wanasomea uhasibu, sio ule uhasibu. Amesema yaani ile ya sasa hata kwenye kanisa, kiongozi wa kanisa akiona mnaelewa, anajivunia mafundisho kwamba kumbe wananielewa.
Fyeka, tunawafuta, tunasafisha, ili huu mwezi tuone uzuri wa nani?
Sana na hatutakiwi kukaa sisi bado wagonjwa wagonjwa.
Basi Bwana akafanya, akifanya, lazima tumshangilie Bwana huyo anayefanya. Amen. Tuone uzuri wa nani? Hakuna jambo baya kama kuonewa, ukasingiziwa. Wewe ni kwenda polisi kila siku, kwa mjumbe wa nyumba kumi kumi, kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, wewe vita haishi. Kwa nini Mungu alisema nitatuma utisho juu yako, mbele yako, ili uwafikirie watu wote utakaowafikiria? Leo hata kama ni mume wako huyo gaidi, utisho nyumbani, utisho kazini, utisho kwenye biashara yako. Yeyote yule anayepanga kuogea maji ya maiti mlangoni kwako, kwenye biashara yako, kwenye nyumba yako, utisho mkamate. Hata wale ambao walikuwa wanafikiria kukufanyia mambo mabaya, leo utisho wakamate. Wakikuona waanze kukimbia, wakuonyeshe maungo yao. Mungu tuliye naye sio Mungu wa kawaida, mpendwa. Kuna watu hapo walikuwa wamepangwa wafe, Lakini hawajakufa na hawakufi. Na usikufe. Ndio maana mimi sijazika siku nyingi hapa na sitaki nizike tena. Wewe huwezi ukazaa watoto ukawa unaomba wafe, nani atakaye kuzika wewe? Bwana Yesu asifiwe. Usife, bado portion yako iko, chumba chako cha kufurahia maisha kiko wazi. Mungu anasema tukimtumikia yeye ndipo atakapofanya. Watumishi wa Mungu hapa tuone mikono yao. Watumishi wa Bwana, wanaomtumikia Bwana. Kwa hiyo nyote hamtaki kutumika ili Bwana afanye. Ninyi sio watumishi wa Bwana. Mnazidiwa na huyu aliyekuja amefungwa minyororo sasa hivi anacheka. Kanyosha mkono. Mimi nashangaa nyie wazima ambao hawajaelewa. Nani mtumishi wa Bwana hapa? Walio watumishi wa Bwana wanaomtumikia Bwana. Ezekiel, nataka nikwambie yule mama uliyemuombea alikuwa amini yeye na mume wake mpaka leo. Hata kama umemuombea hajaamini bado. Nikupe majibu sasa. Unajua kutokuamini ni kitu kibaya sana. Unakaa kanisani miaka mitatu minne bado hujaelewa tu somo. Nashukuru Mungu alikuja kwa mimi, wasi waombeaji watu wa namna hiyo na waacha tu. Mimi ukikaa kiasara sina habari na wewe. Kila siku nafundisha hapa, hujashika hata kidogo. Unajua kupona kwako ni kule kuamini kwako kile kinachofundishwa. Ukikamata mambo yanapona. Watu wanatoka huko maporini wanakuja wanaanza kutembea. Watoto wote viwete si wametembea? Yeye ana miaka mingapi na kwaya anaimba. Taimba kwaya wakati umezingirwa. Bwana Yesu, leo tunapeleka utisho. Tunapelekwa nini? Kwenye nyumba yake na kule ambako baba yake anatoka na kule unakotoka, utisho wafikie. Ngoja nikwambie, maadui hawawezi kutoka mbali, wanaletwa na wale ulionao, walioko karibu yako, wanaokujua, wa damu yako. Adui kutoka mbali atajuaje kwamba unalala chumba gani? Atajuaje? Si wale walioko karibu na wewe. Leo tunafyeka. Hata kama baba yako ni mchawi, tunamfyeka tu. Kwani kuna shida gani? Fyeka. Sisi bado tuna maisha na bado kuna watoto ambao wanatuangalia sisi ili wahakikishe wanakula. Hatukufi na hatufi mpaka kusudi la Mungu litimie. Siku ile nilipokuwa nasema juu ya watu walionitukana humu, mimi unajua nilishangaa na nilishawahi kufundisha nikasema usichanganye mazao madhabahu. Wengine hawaponi kwa sababu wanachanganya changanya. Madhabahu ya Baali yupo, madhabahu ya Mungu aliye hai yuko, na hawataki hata kutubu. Yaani hawako tayari, wao wanaona wako sawa. Mwemezindua mtenda dhambi atawaambia nini? Wanatafuta nini hapa? Mimi hata ukiniona mtenda dhambi, shauri yako. Lakini mimi nasimamia kile kilichonileta hapa. Nasimamia imani niliyoipokea kwa Yesu. Nitakwambia maneno ya uzima, ukiyakubali unapona, ukikataa endelea hivyo hivyo. Kwani kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Leo, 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 leo. Sema leo. Bwana atume utisho. Ututangulie mbele yetu. Unajua watu wanapotuona, wanatuona watu wa kawaida. Wanatuona watu wanakuona wewe una shida, hujalipa kodi ya nyumba. Hujalipia umeme, bili ya maji wamekuwekea kwenye kodi, hujalipa, wanaanza kukusimanga, wanafikiri wewe mtu wa kawaida. Nilimwambiaga mtu yule anayetukodisha lile jengo la redio, nikamwambia hivi, usinicheze. Hii nyumba utaiacha na nitainunua.
Nikamwambia bila mimi wewe uishi. Siku moja nilikuwa nakunywa chai Mlimani City, Dar es Salaam, majira ya saa 4. Napiga kahawa yangu, nimeenda angalau kujiburudisha baada ya kufanya kazi hapa. Akapiga simu. Pressure inataka kumuua, maana alijua Ngara madaktari wapo, Ngara wachungaji wapo, lakini akajua mtu wa Mungu yuko Dar es Salaam, yuko Kahama, anapiga kijiweni huko Kahama. Nilitamka maneno matatu tu, uwe mzima, pokea uzima. Siku alipokuja akaanza kuniambia maneno ya kitumbavu, nikamwambia unakumbuka ulitaka kufanyaje? Nilikwambia nini ukapona? Nilikuomba hela. Ngambia niondoke. Nilimwambia niondoke. Aliondoka kimya, akasema leo baba umesema yameniingia na leo ya kuingie. Unajua watu wengine wakituangaliaga wanatuona sisi watu wa kawaida. Mimi nikiamua kusema nasemaga, siogopi. Ninamaanisha kwamba kile ninachosema ndicho kitakachokuwa. Na leo Bwana atatuma utisho. Na leo Bwana atafyeka. Na leo Bwana atawafutilia mbali maadui zetu. Hatuwezi kuonewa. Ngoja tuombee watu wanaotupandishia maisha, gharama ya maisha. Tuombee na wao wafyekwe. Sijawahi kuomba vibaya, leo naomba vibaya. Leo naomba nini? Sisi nchi bwana ni nchi iliyo huru. Hatujawahi kupigana vita ili tupate ukombozi wa nchi hii. Ninyi wengine mmezaliwa hata historia Tanzania hamuijui. Afadhali sisi tumezaliwa enzi zile wakati bado wakoloni wapo. Bwana Yesu asifiwe. Enzi hizo na sasa ni tofauti, ila Watanzania hawajui haki zao. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuombe apeleke utisho Ikulu, apeleke utisho popote. Barabarani kumejaa majambazi, wanaweza akatumia uniform ya serikali kwa kutumia sheria, lakini ule ni ujambazi. Watakusingizia kwamba umevunja sheria, lakini wanakuambia fanya basi, fanya basi. Tunatuma utisho hata barabarani. Ukienda hospitali hawaanzi kukuhudumia, fanya basi, fanya basi. Hii nchi, wananchi watakulaje matunda na keki ya nchi yao ya uhuru? Saa ngapi? Wanaonewa. Kwa nini Mungu aliwaambia nitatuma utisho mbele yako kwa watu utakaowafikiria, wakimbie wakuoneshe maungo? Kwa sababu alijua kuna watu watakao kuonea, watakaozuia haki zako. Sisi tumeomba leseni toka mwaka juzi tulianza, wakasema msubiri mtandao. Mwaka jana wote. Juzi nimeitwa, nimeenda kuhojiwa, nawauliza vipi, mbona mtupi leseni? Bado tuko kwenye mchakato. Si adui huyo? Si adui huyo? Kwa nini unionee? Siwezi kunyosha mkono ufanya basi, siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana apeleke utisho ofisi yoyote utakayoingia, ofisi yoyote utakayoingia, kuanzia kwa mwenyekiti wa kijiji, kitongoji,